Bwana Yesu apewe sifa, wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nina somo ambalo ninakuletea mpendwa katika Bwana, ni habari, ni somo juu ya kujawa na Roho Mtakatifu. Ni somo juu ya kujawa na Roho Mtakatifu, ama kwa lugha nyingine kujazwa na Roho Mtakatifu, ama kwa lugha nyingine kipawa cha Roho Mtakatifu. Haswa ninachokwenda kuzungumzia haswa mostly ni kwa habari ya watu wa mataifa. Sisi ni watu wa mataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaweza nikajaribu kukutafasiria kidogo ya kwamba sisi ni watu wa mataifa. Mbali na taifa la Israeli, sisi ni watu wa mataifa. Okay. Sometime muda mwingine tunaweza tukajaribu kutafasiri kama ambavyo watu wao wanatafasiri kwa asilimia kubwa ya kwamba sisi si tena watu wa mataifa, kwamba watu wa mataifa ni wale watu wasiomjua Mungu. Hapana, hata sisi bado ni watu wa mataifa, ila ni watu wa mataifa ambao tumefikiriwa na neema ya Kristo, lakini bado haijatutoa kwamba sisi si watu wa mataifa tena. Sisi ni watu wa mataifa, lakini ni watu wa mataifa ambao tumefikiriwa na neema ya Kristo, na si tu neema ya Kristo, na kipawa cha Roho Mtakatifu. Natamani tukajifunze kwa habari ya kujawa na Roho Mtakatifu, maana ni kitu cha msingi katika wokovu. Ni tuseme katika harakati zote, katika huduma zote zinazofanyika, katika dhehebu, iwe dhehebu, uwe mtu wa dhehebu gani, uwe una mlango gani, lakini kitu cha msingi ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, tutaenda tuone katika kitabu cha nabii Yoeli wakati Mungu anafunua jambo hilo ya kwamba atalitenda katika siku zetu, baada ya Kristo ambao ni mjumbe wa Agano Jipya kuwa tayari amekwisha kukamilishwa kuwa mjumbe wa Agano Jipya alipokufa pale msalabani. Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu. Sikia, naenda kusoma kitabu cha Yoeli sura ile ya pili tukianza na ule mstari wa 28. Maandiko yananiambia ya kwamba hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa, wana wa Mungu aliye. Okay, tunaambiwa kwamba Mungu anaahidi, anasema atamimina kipawa cha Roho, atamimina Roho Mtakatifu, Roho atamimina juu ya vijana waume kwa wake na juu ya wazee, na atakapomimina huyo Roho wake, matokeo atakayoonekana watatabiri, yani tutatabiri, tutaona maono na wazee wataota ndoto. Lakini haina maana ya kwamba ukiota ndoto ni mzee, hapana. Lakini ni kipawa ambacho Mungu anaahidi akakitoa. Hiyo ili ilikuwa ni kwa kinywa cha nabii Yoeli. Na tunakuja tena tukienda katika kitabu cha Malaki, mtu wa Mungu, tukienda katika kitabu cha Malaki mwana wa Mungu, tunakwenda kuona tena Mungu anasema jambo hilo. Tukienda katika kitabu cha Malaki sura ile ya 3 anasema kwanza na ule mstari wa kwanza, angalieni na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnaye mtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemtafuta, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Haleluya! Hakika ni furaha, hakika ni furaha. Mungu anaahidi tena ya kwamba Bwana mnayemtafuta. Hawa watu walikuwa wanamtafuta Bwana, walikuwa wanamtafuta, na Mungu kwa kinywa cha nabii Yoeli anasema huyo Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa, wana wa Mungu. Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Walikuwa wanamtafuta Bwana, walikuwa wanamtafuta Mungu, na anaahidi kwamba huyo Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Itakuwa ni ghafla. Okay. Tunaenda katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili, tunaona ya kwamba walikuwa wamekusanyika wanafunzi. Haleluya. Walikuwa wamekusanyika wanafunzi, na walipokuwa wamekusanyika ndipo Bwana alipoitimiza hiyo ahadi ambayo Kristo wakati anataka kupaa anawaambia msitoke mjini hata mtakapopokea uweza, pale Roho Mtakatifu atakapoajilia. Haleluya, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, watu wa Mungu, msiondoke mjini hata mtakapopokea uweza, pale Roho Mtakatifu atakapoajilia. Okay, tunaona ya kwamba hapa anasema huyo Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake. Okay, yamkini hata sasa wewe mahali hapo ulipo unamtafuta Bwana, unaenda katika milima ya maombi, unafunga na kuomba, unaenda kwenye mikesha. What's matter? Cha msingi ni kipi hasa?
Unachokitafuta hasa ni kipi? Ndo tunaambiwa hapa, Bwana mnayemtafuta, huyo Bwana unayemtafuta katika milima, unafunga na kuomba katika milima, unaenda mahali unafunga siku za kutosha, unaenda kanisani unajifungia, unamtafuta Bwana, unatoa sadaka kwa yatima na wajane, unatoa sadaka kwa watumishi. Hapo ni unamtafuta Bwana na unaambiwa kwamba huyo Bwana unayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Okay, alilijilia siku ya Pentecost. Okay, haitoshi, maana hata sisi wote imewapasa iwafikirie toba, na ikisha kuwafikiria toba, kinachofuata ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana aje ndani yako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Okay, anaambiwa huyo Bwana mnayemtafuta atalijilia. Okay, hapa ametoa ya kwamba atalijilia hekalu lake ghafla. Okay, tunakwenda kuangalia. Okay, huku tumeona katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 kwamba atakapolijilia huyo Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana atakapolijilia, kuna matokeo tutayaona. Tutatabiri. Kuna kutabiri, kuna kuona maono, kuna kuota ndoto. Ni vitu ambavyo vimeahidiwa baada ya Roho wa Bwana kuwa amelijilia hekalu. Haleluya. Bwana apewe sifa, mwana wa Mungu. Sikia, tunakwenda kuona. Okay, kuna wakati mwingine unaweza ukajiuliza ya kwamba je, mimi nimekwisha kujawa na Roho Mtakatifu mara? Je, watu wote walioko makanisani wamekwisha kujawa na Roho Mtakatifu? Okay, viongozi yamkini hata wa makanisa unaowajua, je, wamekwisha kujawa na huyo Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Maana ishara ya kwamba unaye Mungu umekwisha kumpata ni kujawa na Roho Mtakatifu, na si tu nazaria ya kusema kwamba Mungu anatujua tunaye Roho. Okay, una hiyo evidence ya kwamba Roho Mtakatifu amekwisha kukujaza? Okay, tunakwenda kuangalia ni kwa namna gani sasa Roho huyo anamjaa mtu, ni kwa namna gani huyo Roho atanijaa, ni kwa namna gani, ni kwa njia gani huyo Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu. Sikia, Yesu kuna wakati wanamuuliza Yesu, anamuuliza wanafunzi wake, kuna maneno wanazungumza, baadaye Yesu anawaambia kwamba ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno mlilolisikia. Shika hiyo point, kuna mahali nakupeleka. Shika hiyo point ya kwamba ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno mlilolisikia. Okay, nitakupeleka mahali sehemu Yohana, tutaenda katika kitabu cha Yohana sura ya 15. Kitabu cha Yohana sura ya 15. Kitabu cha Yohana ni katika vitabu vya Injili. Kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana sura ile ya 15. Sura ile ya 15, 15 na mstari ule wa 3. Okay. Anasema maandiko, anasema tukianza na mstari ule wa kwanza, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Mstari wa 3 ambapo ndio pointi yangu inatoka hapo. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu. Ni jambo la ajabu. Yesu anamwambia ninyi mmekwisha kuwa safi. Okay. Kwa kumbe hatumsubiri Roho Mtakatifu ama hatujazwi na Roho Mtakatifu ndio tuanze kuwa safi, ndio tuanze kuwa watakatifu. No, ndio maana akaja Yohana Mbatizaji ambaye alikuja kwa ujumbe kwamba tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kumbe wakati Bwana anakuja alitaka akute kuna njia tumekwisha kutengeneza, ndio akawa anabatiza Yohana kwa habari ya toba, kwa habari ya maji. Maana kubatizwa kwa maji mengi ni ishara ya toba, kugeuka, kutengeneza. Na maana utaona kuna mahali Yesu Paulo, Yohana Mbatizaji anawaambia mwenye kanzu mbili amgawie yule asiyekuwepo nayo. Anawafundisha kanuni sasa za huyo Bwana anayekuja. Anataka akute mioyo isiyo na choyo, anataka akute mioyo iliyo tayari kumpokea. Bwana apewe sifa, mwana wa Mungu. Sikia, anasema kwamba Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Sikia, wamekwisha kuwa safi, wamekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno walilolisikia. Okay, wakati anawaambia ya kwamba kaeni mjini, msiondoke, msiondoke mjini Yerusalemu hata mtakapopokea uweza, pale ahadi ya Baba itakapokuja. Bwana Yesu apewe sifa. Msiondoke. Tayari hili neno alikuwa amekwisha kuambia ni kwamba ninyi mmekwisha kuwa safi. Okay, unaona sasa mojawapo ya kipengele cha kuelekea kujawa na huyo Roho. Unaona mojawapo ya hatua, mmekwisha kuwa safi. Yaani umekaa, umesikia neno, umehubiriwa ama umesoma mwenyewe neno, inafika mara unakuwa safi kuanzia mawazo yako, nia yako kwa Bwana, umekwisha kuwa safi. Ukumbuke Yesu alihangaika sana na hao wanafunzi. Kuna wakati walikuwa wanasema mimi naomba nirudi nyumbani nikawage baba na mama. Anamwambia hapana, ukishatia mguu wako shambani haupaswi kugeuka nyuma. Hapo ndipo alikuwa anawasafisha kwa hilo neno. Yale maswali mengi waliokuwa wanamuuliza ya kwamba mbona sisi tuliombea pepo mwenye kifafa na hakupona, anawaambia mengine hayawezekani ila isipokuwa kwa kufunga na kusali. Hapo ndipo lile neno walipokuwa wanalisikia ndilo lililokuwa linawasafisha mawazo na nia zao. Okay, kwa maana yake alipokuwa hata wengine walikuwa wanawaza maisha yao, wengine wanamuuliza kina Petro kwamba tumeacha baba, mama, watoto, mashamba, je, tutapata nini? Anawaambia yeyote aliyeacha mama, baba, mashamba ama kitu chochote, ya kwamba atapata mara mia hivyo vitu hapa duniani na baadaye uzima wa milele. Okay, hilo neno walipolisikia liliwasafisha, liliwaondolea kizuizi ndani yao, wakawa safi kwa hilo neno. Okay, yote aliyozungumza nao wakati yuko pamoja nao ndilo neno lililowasafisha. Okay, hilo neno lilivyokuwa limekwisha kuwasafisha nia zao, jinsi wanavyowaza, wanawaza katika ustaarabu wa kimungu. Haleluya, walikwisha kuwa safi kwa hilo neno, na hivyo Yesu anawaambia msiondoke sasa mkapokee ile ahadi ya Baba, ila ni tayari wamekwisha kuwa safi katika nia zao na mioyo yao na kufikiri kwao, hawafikiri kama walivyokuwa wanafikiri kwanza. Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu. Okay, anawaambia ya kwamba ninyi mmekwisha kuwa safi. Okay, nitawapeleka tena katika mfano mwingine. Tukienda katika kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa 13. Kitabu cha Mathayo ni katika vitabu vya Injili. Kitabu cha Mathayo sura ya 21 na ule mstari wa 13. 21 na ule mstari wa 13. Kuna jambo la ajabu leo Mungu amekusudia akufundishe na kukuvusha, kukutoa mahali, kukupeleka mahali ili ukamuone. Mungu ni mwaminifu, si tu kwamba Mungu amekataa tu asikujaze roho ama namna gani hadi inafika mahali unajifariji tu kwamba wote tu tuna Roho Mtakatifu. No, Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Okay, muda mwingine unaweza kusema Petro akahubiri watu 3,000 siku ile, wakaamini watu 3,000. Haikuwa kawaida, walijawa na Roho Mtakatifu. Na kwa nini walijawa kwa kiwango kile? Ziko sababu. Bwana apewe sifa. Okay, unaenda kitabu cha Mathayo sura ya 21 na ule mstari wa 13. Maandiko yananiambia ya kwamba akawaambia, imeandikwa. Tutaanza na mstari wa 12. Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Mstari wa 13 ndio pointi yangu iko hapo. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Haleluya! Anasema imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Okay, wewe uliyemwamini Yesu ni nyumba ya Mungu. Wewe uliyemwamini Yesu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake hii nyumba iliyokuwa inazungumziwa hapa, hii okay, lilikuwa ni hekalu halisi, lakini tunaileta katika roho sasa kwamba wewe ni hekalu. Lakini anasema hapa jambo la ajabu sana kwamba ninyi mmeligeuza hilo hekalu kuwa pango la wanyang'anyi na wezi, wakati imeandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Okay, wewe ukijichunguza fahamu zako vile unavyowaza na huo mwili wako ni okay, inafanana kuwa ni nyumba ya sala, inafanana kuwa ni nyumba ya sala. Okay, kuanzia mawazo yako, moyo wako, vile unavyotenda, unahisi unafanana kwamba ni nyumba ya sala, inafanana. Okay, yamkini kuna wakati unawaza uzalimu kuna wakati unawaza ubaya kwa ajili ya mtu mwingine, Yamkini unawaza kudhulumu, yamkini unawaza jinsi gani utaweza kuuza vitu hata bandia. Okay, yamkini hata unawaza jinsi gani utafanya biashara uwapunje watu ila upate faida. Okay, wewe ni mnyang'anyi. Wewe ni mnyang'anyi. Na hata kama uliwahi kumwambia mtu kwamba nisaidie kiasi cha fedha nitakurudishia na hakumrudishia, wewe ni mnyang'anyi ila mwenye kutumia akili. Wewe ni mnyang'anyi anayetumia akili. Okay. Ikifika mahali hapo usilione tu kwamba Yesu alikuwa anawaambia kwa habari ya ile hekalu. Hata mimi yamkini naweza nikawa nasema mimi ni hekalu, lakini Mungu akiniangalia ni pango, limekwisha kuwa pango la wanyang'anyi kwa sababu ya nia niliyo nayo, mawazo ninayoyawaza, vile ninavyotendea wengine. Kwa najikuta kwamba mimi nimekwisha kuwa pango la wanyang'anyi, na hivyo ili Yesu afanye anachotaka kufanya ndani yangu, inabidi afanye alichokifanya mahali hapa. Okay, tunaweza tukaona ya kwamba na vipofu na kwamba anasema akawaambia, imeandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni akawaponya. Okay, unaweza ukaona. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukaona ya kwamba hekalu hili Yesu alianza kupindua meza, akafanya vurugu mle. Alichokuwa analenga ni kulisafisha hekalu, ili akisha kulisafisha hilo hekalu apate kukaa na kutenda. Ndio maana tunaona alipokwisha kuharibu, kutoa vitu vyote vilivyokuwepo ndani ya hekalu, viwete na vipofu akapata nafasi ya kumwendea akawaponya. Ila ni baada ya kuwa ameharibu, ametoa hivyo vilivyokuwa vimegeuza, hivyo vilivyokuwa vimenigeuza mimi, badala ya mwili wangu kuwa hekalu la kutafakari habari za Mungu, habari za kumtukuza Mungu ndani yangu kuanzia mawazo na mwili wangu. Sasa inabidi Bwana alitakase. Ndio maana hawa watu wanawaambia wanafunzi, ninyi mmekwisha kuwa safi. Amekwisha pruni mawazo yao yote yasiyofaa, amekwisha pruni nia zao zote zisizofaa, wamekwisha kuwa safi. Na hata inafika mara anawaambia basi msiondoke mjini hata pale Roho Mtakatifu atakapowajilia. Okay, leo ninakualika mtu wa Mungu ya kwamba unapotaka hicho kipawa kije, kama ambavyo kilikuja hata kwenye familia ya Kornelio, wakati Petro ameagizwa akaenda kwenye familia ya Kornelio, alipokuwa tu akinena nia zao, kwa sababu tayari zilikuwa zimekwisha kumwelekea Bwana kwa asilimia ya kutosha mioyo yao, maana hata utoaji tu wa Kornelio ulionyesha ni kwa kiasi gani alikuwa mnyenyekevu, na hata maandiko yanashuhudia kwamba alikuwa akimcha Mungu siku zote na kutoa sadaka kwa watu. Maana yake ni mtu ambaye alikuwa amesafisha nia yake, na ndio maana wakati tu Petro anaanza kunena nao, anaanza kuzungumza nao, ghafla Roho Mtakatifu akawashukia, wakaanza kunena kwa lugha mpya na kutabiri. Na hivyo mtu wa Mungu, majira haya na wakati huu ninapokufikishia ujumbe huu, sikia, unalo jambo la kutenda, unayo jambo la kufanya, unayo hatua za kuchukua kabisa, kujikana na kuamua kumgeukia Mungu, akupuruni, akutengenezee, ili Roho Mtakatifu kwanza litimie lile neno la kwamba alitumwa Yohana kunyosha njia. Bwana anyoshe njia ndani yako, abadili nia, na kisha Roho Mtakatifu atakuja. Sikia mtu wa Mungu, yamkini hata unaweza usielewe ni siku gani utajawa na Roho Mtakatifu, lakini ninakupa shauri ya kwamba ama katika utaratibu wa Mungu ni kwamba endelea kujisafisha, endelea kukaa katika usawa, endelea kutengeneza nia yako kumwelekea Bwana, na Bwana atalitimiza neno alilolinena ya kwamba Bwana atalijilia hekalu lake ghafla. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na hivyo mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, hata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na mstari ule wa 45, tunaona kipawa cha Roho kinaachiliwa juu ya watu wa mataifa, wanamiminiwa Roho. Hata kuna watu 12 ambao Paulo anawakuta anawaambia, je, ninyi mlipobatizwa mlipokea Roho Mtakatifu? Wanasema hapana, sisi tulibatizwa tu kwa maji, kwa ubatizo wa Yohana, kama mimi na wewe tulivyobatizwa hapo kwanza tukiwa watoto wadogo, wengine tu katika mazingira fulani ukabatizwa kwenye maji na ukapewa cheti kwamba umekwisha kubatizwa. Lakini no, huo ni kama hawa watu 12 wamebatizwa kwa maji tu, wakajua tumebatizwa. Wakati anakuja Paulo anauliza, je, mlibatizwa? Mlipobatizwa mlipokea Roho Mtakatifu? Okay, sisi muda mwingine tunabatizwa kwenye maji na tunaambiwa tu aminini Roho Mtakatifu tayari yumo. Lakini hawa mbona hawakuamini tu? Walijawa Roho. Paulo akaweka mikono yake juu yao, wakajawa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya na kutabiri. Haleluya.
Okay, mtu wa Mungu mahali popote pale ulipo, ninaenda kukuombea neema ya Kristo iwe juu yako. Maana nakumbuka kuna wakati kuna mtumishi wa Mungu aliwahi kuomba kwa ajili yangu, tulikuwa shule, akaweka mikono yake juu yetu akatuombea neema. Tulijawa na roho kiasi kwamba ilikuwa inafika mahara nikiwa niko chumbani kwangu ninaomba, mama yangu alikuwa chumba cha pili mgonjwa, wakati mimi ninaomba tu Mungu, utukufu wa Mungu ulivyokuwepo pale, yeye akaanza kusikia kuponywa. Ni kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Okay. Mahali popote ulipo, ninaenda kuomba tu neema ya Kristo iwe juu yako. Neema ya Kristo iwe juu yako. Baba na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema na rehema zako, kwa ajili ya huyu mtoto wako ambaye Baba ametega masikio yake na kutoa muda wake ili apate kusikiliza ujumbe huu ambao Mungu umekusudia akaupokea na ukabadilishe maisha yake katika siku hizi za mwisho. Baba, ninamwombea neema na rehema kama vile Paulo ambavyo anawaombea watu katika kitabu kile cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 23 anaposema ya kwamba nami siachi kuwaombea ili mpokee roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Bwana. Nami Bwana ninawasogeza mbele zako watoto wako ambao hawakujua ni kwa namna gani watakupokea, hawakujua ni vitu gani vinahitajika ili Roho Mtakatifu apate kuajilia na wakapate kunena kwa lugha mpya na kutabiri na kujawa Roho wako Mtakatifu. Baba, ninaombea neema yako iwafurike mahali popote pale walipo, ukawajaze uweza na nguvu na bubujiko katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, maana wamekwisha kutambua na kujua ya wapasayo kutenda katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu shuka juu yao, ukawape kalama na vipawa, ukafufue vipawa na kalama vilivyokufa, kalama na vipawa ukafufue ndani yao, hata ambao vipawa na kalama zao zimekufa, Roho Mtakatifu ukafufue tena, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ubarikiwe mtu wa Mungu mahali popote ulipo, ubarikiwe mwana wa Mungu mahali popote pale ulipo ulimwenguni. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.